Na mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa mara ya kwanza amekeuka na kuanza kumshambulia Rais William Ruto, ambapo Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba hawatakubali kampuni ama mashirika ya serikali yaweze kubinafsishwa na serikali ya Kenya. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kiongozi huyo wa chama cha Wiper ambaye hii leo anahudhuria ibada katika eneo la Machakos amefunguka na kuweka wazi kwamba hataruhusu wale ambao ni viongozi wakubwa serikalini kuweza kuanza kubinafsisha ama kuuza mashirika makubwa ya serikali yakiwemo shirika la KICC ama jumba la mikutano la KICC. Kulingana na Kalonzo Musyoka, anasema kwamba wale ambao wanataka kuweza kununua yale majumba ni wale ambao ni viongozi wakubwa katika serikali ya Rais William Ruto, na kwa hivyo Kalonzo anasema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja hawataweza kuruhusu hilo liweze kufanyika. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kutishia kwamba ataweza kuuza baadhi ya machumba hapa nchini Kenya, na ambapo inasemekana kwamba huenda KICC ilikuwa mojawapo ya sehemu ambazo zilikuwa huenda zingeuzwa, lakini Kalonzo Musyoka amesema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja hawataweza kuruhusu jambo hilo liweze kufanyika.